Jambo. Habari ya wewe? Salama.
Nzuri sana.
Asante.
Ndio.
Namba 75.
Na upo, nimekusoma asubuhi sana.
Nipo.
Upo mheshimiwa. 75.
Na kitu hapo 70 na kitu.
Faili la pili.
Faili la kwanza kabisa hapa siku ya kwanza.
Imani Aikaeli Mbowe. Namba 74.
75. 75.
75. Wilhard John Urasa.
John Urasa.
Amen. Amen.
Kura ya halmashauri ya kijiji.
Ndio.
Kwenye halmashauri ya kijiji tuna wagombea 8 kutoka vyama viwili.
Ndio.
Tuna wagombea sio 14, lakini wanahitajika wajumbe 8.
Ndio.
Kwa hiyo tutapiga kura kwenye wagombea 8.
Unajua kusoma
Then tuna hii halmashauri ya kijiji, lakini kuna maalum wanawake
kama
Ndio.
kuna wagombea 16 vyama tofauti. Kwa hiyo tutachagua wagombea 8 pia kutoka kwenye hao 16.
Ndio.
Lakini hapa tuna mwenyekiti wa kitongoji, tuna mgombea mmoja.
hichi punguza kwanza Hii ni mwenyekiti
Hapa tunapiga ila kura ya ndio ama hapana.
umeona?
Ndio.
Na same applies kwa mwenyekiti wa kijiji, tuna mgombea mmoja naye tunapiga kura ya either ndio ama hapana.
Ya kijiji hapa.
Karibu sogea.
Ndio la mwalimu.
Ameondoka na kalamu hiyo. Naomba tusaidie kalamu ameondoka nayo.
Kalamu ndio nayo. Tafsiria hapa.
Hii ni
Kura.
karibu. Hapa tunachagua kura ya kwanza au mojawapo.
Kura. Unasoma kichwa cha habari hapo inasema ni nani?
Mwenyekiti wa kitongoji tuna mgombea mmoja, kwa hiyo ni kura ya ndio ama hapana. Lakini pia mwenyekiti wa kijiji mmoja, ndio ama hapana.
Yaani ukitaka kujua ni wapi unafunua kwanza karatasi yako. Alafu unaangalia lebo kwenye maboksi kwenye tayari. Dada.
Dada, kuna timu ya Tukija halmashauri ya Vijiji, wagombea ni 14, vyama tofauti, tunapigia wagombea 8 tu. Sawa, kwa hiyo utatiki kwenye majina yasikizidi. Hapa halmashauri ya vijiji, kundi la wanawake, wagombea 16, vyama tofauti, tiketi ya wagombea 8 tu. Na hapa eneo la mwenyekiti wa kitongoji, mgombea ni mmoja, kura ni moja, ndio ama hapana.